Kwanza niseme tu kwamba kwa nchi yetu sasa hivi mpaka hapa tulipofika wanafunzi watatu wanatumia kitabu kimoja, na lengo ni kufika mwanafunzi mmoja kutumia kitabu kimoja. Sasa vitabu hivyo kwa ratio ambayo tunayo sasa hivi tunavyo vitabu vyote. Kuna baadhi ya meli zilichelewa kuja kushusha vitabu, lakini vimeshushwa na vinagawanywa ndani ya mikoa. Kwa hiyo ni kweli kuna baadhi ya maeneo hapa nchini sasa hivi hawajaviona hivyo vitabu, na sio mitaala mipya, kwa sababu tunaleta vitabu vyote. Karibia kila mwaka tunajaribu kureplenish vitabu ambavyo vilikuwepo, lakini tunasambaza. Najua tumechukua na magari ya jeshi yanajaribu kusambaza mikoani ku catch up na muda ambao wanafunzi wataanza kusoma. Kwa hiyo ningependa kutoa wasiwasi wazazi kwamba kwa ucheleweshaji ambapo kameonekana baadhi ya maeneo, sasa hivi ndani ya wiki moja tutaona kama tumeshakamilisha. Kuna vitabu najua gari liliondoka kwenda Katavi, kwenda Tanga, Tabora na kadhalika. Ila maduka yote ya TET katika mikoa, taarifa alizonazo yana vitabu. Kwa mtu kama anataka kwenda kuchukua vitabu pale anaweza kuvipata. Kwa swala la usambazaji tunaendelea, lakini tutakachofanya kwa hii changamoto kwa kweli ni kubadilisha utaratibu huu wote wa vitabu. Kwa sababu ili uweze kuchapisha vitabu lazima upate hela kwa muda unaotakiwa, upate hela kwa muda unaotakiwa ili uweze kuwapa wakandarasi kazi ya kufanya na wakandarasi wamalize kazi walete wakati unaotakiwa. Sasa utaratibu ulioko sasa hivi ni kwamba fedha za vitabu zinatoka hazina zinaenda TAMISEMI, alafu zikitoka TAMISEMI zinakuja wizara yetu, alafu zikitoka hapa zinaenda TET. Kwa hiyo TET ambayo ndio taasisi yetu ya elimu Tanzania inayochapisha vitabu inahitaji fedha kwa wakati ili iweze kuchapisha vitabu. Sasa kitu ambacho nimetoa maelekezo wizarani kwenye fedha nyingine zote za additional financing ambazo zipo kwenye mradi wa Boost na SEQUIP, tuchukue hela tuweke kama revolving fund tuwape TET sasa hivi, badala ya kusubiri. Ukiweka kwenye budget unasubiri mgao, umepanga mstari, unasubiri hela zinatoka lini. Na maombi yamepelekwa muda mrefu sana, unaendelea kusubiri, unasubiri. Siku ukipata vile hela za vitabu zikitoka, ule muda wa kuchakata vitabu na kuvitoa kusambaza unakuwa hujafika. Sasa hivi tunataka tuweke revolving fund. Tunachukua fedha ikiwezekana hizo za SEQUIP na Boost kama tutazipata, tutaomba na hazina kama atatupa, tunawakabidhi hela zote za kuchapisha vitabu vyote vinavyohitajika kwa mwaka. Taasisi ya elimu ya watu wazima ichapishe vitabu hata kuanzia sasa hivi ya mwakani, wakae navyo. Sasa TAMISEMI wao waende hazina waombe fedha za vitabu, alafu waje wanunue vitabu kutoka TET. Na watu binafsi wafanye hivyo hivyo. Badala ya taasisi ya elimu ya watu wazima ambayo haipewi hela moja kwa moja ya vitabu kutoka hazina, anayepewa ni TAMISEMI, right? Kwa hiyo ombi la vitabu inatoka, sisi tunapigania hela zitoke pale, alafu kunakuwa na mzunguko mrefu baadaye ndio kuja kupata kibali cha kwenda kununua, kwa sababu huwezi kufanya manunuzi bila kuwa na fedha. Sasa hivi wao wananunua vitabu wanaviweka. Mwenye shule aje anunue vitabu TET. Umenielewa? Kwa hiyo TAMISEMI na shule, TAMISEMI ije inunue vitabu taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna fedha, ukishauza vile vitabu, fedha zinazobaki inaenda kununua vitabu tena. Na shule binafsi na zenyewe zinakuja zinunue vitabu. Ndio utaratibu kwa kweli, kwa sababu hii changamoto namna ya kumaliza ndio hiyo tu. Tukisubiri kila siku taasisi ya elimu ya watu wazima ikaa kwenye mlolongo wa budget, kuomba kila siku, tunaomba hela za vitabu bilioni ngapi hizo? Tunaomba bilioni 20, bilioni sio, tunasubiri, unasubiri hela mpaka baadaye inakuja kutoka hela, kipindi hicho ambacho unaweza kuchapisha vitabu na kuvitoa kwa wakati wake haitoshi. Kwa the only way ni kuempower taasisi ya elimu ya watu wazima kuwa na fedha zake, ichapishe vitabu, iweke kwenye magala, alafu sisi tunasubiri. Mwenye shule anakuja kununua vitabu. TAMISEMI unamiliki shule za serikali, unakuja pale, unatoa oda yako, unalipa, unapeleka, unasambaza. Sasa hivi Tanzania elimu ya watu wazima, taasisi ya elimu ya watu wazima ndio inasambaza vitabu. Kwa hiyo jana sikuenda hata Mapinduzi Pemba, nimekuwa nikifuatilia. Tumeomba na magari ya jeshi kusambaza vitabu nchi nzima, lakini isingetakiwa iwe ndio kazi ya Tanzania, taasisi ya elimu Tanzania kwa kweli. Kazi yao ni kusimamia uandishi wa vitabu vyenye ubora na kusimamia uchapishaji wa vitabu vyenye ubora. Alafu mwenye shule binafsi anakwenda pale ananunua, mwenye shule ya serikali anakwenda pale ananunua. Na labda ndio njia pekee ya kutatua. Lakini kwa sasa hivi niwatoe hofu tu. Naamini ndani ya wiki moja na nusu tutakuwa tumeshasambaza. Na nawashukuru sana bandari kwa mfano. Kuna meli zilikuwa zimechelewa pale kushusha. Tumeongea na uongozi wa bandari na Wizara ya Uchukuzi, wamezi fast track, leo hii nyingine zinashusha, lakini makontena ambayo yalikuwepo yameshusha jana mpaka usiku yameshatawanyika, magari yametawanyika kwenda mikoani kusambaza vitabu. Asante.